Uniagi jamani.
Unasemaje?
Unaondoka hata kuaga hamna.
Yaani wewe ni kwa kama nani? Hivi unajua umeshanichosha wewe. Unakula, unajaza tu choo humu ndani, hamna unachokifanya. Au maswala kuniuliza unaenda bila kuniaga, niambie mwanangu, shwari ni wewe. Niambie cheupe wangu.
Safi. Ndio utokako?
Safi. Manake sio kawaida yako, utakuwa na jambo wewe.
Ndio. Na surprise yako.
Tena. Sawa. Nataka nione surprise.
Fumba macho basi.
Tena. Sawa. Hapana, amechelewa. Mambo gani na kadi ya mwaliko?
Kadi ya mwalimu.
Kale. Unamaanisha kwamba mimi sasa hivi naenda kuitwa baba?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Jamani.
Wewe.
Mimi ni baba.
Taratibu bila kupiga kelele. Unapiga kelele.
Karen, niache nifurahi.
Hata kama
Jamani. Karen wangu. Naomba nikuahidi kitu kimoja. Nitakupenda siku zote za maisha yangu. Na kama itatokea siku nimekukwaza, nipeleke popote utakapopona mahakamani. Nakupenda sana Karen wangu. Sema chochote kile utakachokitaka. Mhudumu, naomba utuletee. Leo nanunua baa nzima. Baba Kijacho. Mimi baba Kijacho jamani.
Johnny. John. Hebu njoo nikuagize. Hebu chukua dumu la mafuta uende kwa Baba Sara akakupimia mafuta ya shilingi 1000. Hela nitampatia jioni.
Sawa mama.
Nije nikaange hii mboga. Uwai sasa mwanangu, sawa?
Haya.
Wow, mdogo wangu karibu. Jamani karibu mdogo wangu. Yani mdogo wangu, nimekuota leo umejifungua mtoto wa kiume mzuri, yani nilikuwa nimembeba mdogo wangu. Yani mdogo wangu, vipi, mbona unalia?
Shida ni mtoto dada, si unaelewa kabisa kila siku nagombana na shemeji yako.
Unasikia mdogo wangu, hebu nyamaza. Mungu pekee ndiye anayetoa mtoto. Utabeba mimba na utapata mtoto, yote utasahau. Umesikia mdogo wangu? Hebu nyamaza mdogo wangu. Hebu nyamaza mdogo wangu, nyamaza kabisa, hebu futa machozi. Mungu ndiye anayetoa mtoto, utapata mtoto tu. Umesikia mdogo wangu? Hebu tulia, nyamaza.
Karen, samahani kwa kuchelewesha.
chance. Usijali, mwenyewe nimefika muda sio mrefu.
Ah, vipi lakini?
Ndio. Poa, mpaka hapa ninavyokuambia mambo yameenda vizuri.
Oh.
Kashaniweka ndani.
Ah, jambo jema.
Nashukuru sana, ila nilikuwa nimekuletea kidogo hapa kama hautojali. Kwa shukrani.
Haina shida. Karen, mimi pia nashukuru sana.
Usijali.
Tutawasiliana.
Sawa.
Haya.
Bwana Ambrose.
Niambie Mani Osama.
Ndo mwenyewe hapa.
Leta habari.
Vipi lakini ndugu yangu?
Shwari, mambo yanaenda.
Fresh kaka.
Sasa bana, kuna jambo mimi nimesikia kwako.
Jambo gani tena Osama, wewe ushwagi vitu eh?
Kaka, yule mwanamke mbona umemfukuza?
Mwanamke gani?
Wewe ulikuwa na mwanamke yupi kwani?
Sasa hivi mimi na mwanamke mwingine, kwa hiyo namaanisha mwanamke yupi?
Yule ambaye ulikuwa nayo mwanzo.
Sikia nikwambie Osama, yule mwanamke ni mashahidi. Tumekaa zaidi ya miaka 6. Hamna dalili ya kichefuchefu wala kutapika. Yupo tu anakula anajaza choo. Alafu nataka mimi nikae naye tu, yani nikae naye tu. Sawa.
Sasa si ile ni swala la kukaa ndugu yangu mkalijadili.
Nakaa na nani?
Sina mkeo.
Sasa hivi nina mwanamke ambaye tayari ni mjamzito. Upo?
Sasa nikwambie ndugu yangu, hapa upo town, sio kijijini. Wale wanawake wa mjini, baba usikurupukie. Hapa ni town, sio kijijini. Kama makini nikwambie ndugu yangu.
Sema nini? Wewe ni mwanangu alafu tunaheshimiana ile kinoma noma. Naomba kufuatilia mambo yangu ache. Umenielewa vizuri? Siku nyingine tutazinguana. Mimi ndo nimekuchana hivyo. Mr. Osama, endelea kuwa mshauri, utapata degree.
Wa, takora nyoka. Unamwona jamaa huyu sasa?
Ndugu yangu, kuna watu wa kuwashauri. Lakini yule jamaa anaonekana akili yake haipo sawa. Alafu kitu kingine, usipende kufuatilia maisha ya watu, yatakuponza. Nakwambia hivyo. Twenzetu.
Mimi namhurumia mshikaji ujue.
Paulina Paulo. Paulina, majibu unaweza kukupatia mwenyewe au unaweza kumshirikisha na uliokuja naye.
Nipe tu.
Okay, sawa. Paulina, kwanza hongera sana. Hongera sana, maana kipimo changu kinanionyesha wewe ni mjamzito. Yes.
Mimi.
Wewe ni mjamzito na mimba ya mwezi mmoja.
Dokta. Asante Mungu. Asante dokta.
Sasa Paulina, kwa ushauri zaidi, baada ya miezi mitatu natakiwa kuanza kuhudhuria kliniki ili kuweka usalama wa mtoto na wewe mwenyewe pia zaidi.
Sawa dokta, asante.
Okay, sawa. Karibu tena.
Shemeji, nimekupigia simu uje tuzungumze kama watu wazima. Hapa unavyoona tumetoka hospitalini mimi na mdogo wangu, na amepimwa amekutwa na ujauzito wa mwezi mmoja.
Unasemaje?
Tumetoka hospitalini kupima nikiwa na mdogo wangu, kapimwa kakutwa na ujauzito wa mwezi mmoja shemeji. Na majibu haya hapa shemeji.
Mbona sielewi? Inawezekana vipi? Nimekaa naye miaka 6 hana mtoto, mpaka nimefikia hatua ya kumtimua. Afu leo hii ni mjamzito wa mwezi mmoja.
Unajua shemeji, kama Mwenyezi Mungu hajaamua, mnaweza mkakata miaka 10. Mungu mwenyewe ndiye anayetoa mtoto.
Shemeji, hebu ngoja kwanza. Kale. Unamaanisha kwamba mimi sasa hivi naenda kuitwa baba?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Jamani.
Wewe.
Mimi ni baba.
Sasa taratibu wewe unapiga kelele. Unapiga kelele.
Karen, niache nifurahi.
Hata kama
Jamani. Karen wangu. Aha. Nimegundua kitu. Shemeji, naomba unisamehe sana. Leo hii mke wangu ni mjamzito wa mwezi mmoja. Naomba uniombe msamaha kwa mdogo wako. Leo hii mke wangu ni mjamzito wa mwezi mmoja. Paulina mama, najua nimekufanyia mengi mabaya. Nimekuumiza, nimekufanyia kila aina ya kituko. Naomba unisamehe mke wangu. Shemeji, naomba uniombe msamaha kwa Paulina mke wangu.
Anisamehe.
Mdogo wangu, msamehe, huyu ni mume wako. Sawa? Futa yote aliyokufanyia. Yaani futa yote yote, hizo ni zilikuwa changamoto za ndoa mdogo wangu. Msamehe mume wako, mwanze maisha upya. Futa yote mdogo wangu uliokosewa.
Asante mke wangu.
Shemeji, yaani humu mtandaoni kuna uongo uliokithiri. Naona hii taarifa. Mtu ajinyonga kwa kumeza shoka.
Shemeji bwana, usipende kufuatia mambo ya mtandaoni.
Unajua shemeji, unajua hapa Tanzania ukifa kwa pressure ni wewe na stress. Yaani hapa hakunaga stress. Hapa ni mambo yote yako safi.
Kweli.
Shemeji lake. Shemeji.
Wewe. Naomba uchukue kile kitu chako hapo uondoke. Ulijua sitojua ujinga wako, si ndio? Unadanganya una mimba, kumbe mimba huna. Eh? Sasa sikia. Mimi ni chizi kuliko machizi wote ambao ushakutana nao. Naomba ubebe kila kitu hapo uondoke.
Hapana mume wangu,
Usiniite mume wako mimi mwanadamu mkubwa wewe.
mambo ya
Ondoka hapa banzeni, nitakuharibu hiyo sura yako. Ondoka hapa mshenzi mkubwa wewe.
Shemeji huyo. Shemlake.
Wewe nenda wakae kule. Mke wangu. Kwako. Sawa. Kafanye kazi kule mdogo wangu.
Unajua kaka umefanya jambo la msingi. Yaani mimi nilikuwa najiuliza yule mwanamke anafanya nini hapa nyumbani? Nimejiuliza siku nyingi mtu mwenyewe, yaani kama vile sijui amejikoboa, sijui amefanyaje. Yaani miguu mweupe, sura ya zamani, sijui sura ya mpya, miguu ya zamani. Najiuliza sana. Hivi kakangu ulikosa nini kwa huyu mwanamke mzuri kama huyu unamwacha? Ah! Kaka.